Okay.
Kuna sehemu inawezekana mimi na wewe tunapishana. Yaani inawezekana unaenda kulia, mimi naenda kushoto. Na tunashindwa kuelewana. Mimi jambo langu sio kwamba huo haukuwa msimamo wa chama. Mimi definitely nakubaliana kwamba ulikuwa msimamo wa chama toka mwanzo.
Sasa
Sio, umeelewa? Mpaka nikukumbusha kitu kimoja. Msigano wa Chadema umeanzia kwenye uchaguzi wao. Uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti. Pale ndio mgawanyiko ulianzia. Si umeelewa vizuri?
Of course.
Kama una kumbukumbu nzuri, kuna baadhi kabla hata kuanza kutangaza no reform no election walitoka walisema, unamkumbuka yule jamaa wa Kilimanjaro? Alitoka alisema kwamba
Mchome. Lemris Mchome.
Yes, kumweka Mnyika kwenye ile nafasi kulikiuka. Lakini hiyo halikuishia hapo, ilienda mbali kwamba kuna baadhi ya wajumbe waliingia kwenye kupiga kura ambao sio kama unaelewa vizuri. Hapo shida ndio ilipokuwa imefanya nini? Imeanzia. Baada ya hapo inawezekana kwenye kile kikao cha kamati kuu cha kupitisha no reform no election hatujui yaliyozungumzwa ndani. Sio, hatukuona kile ambacho kilizungumzwa ndani kwenye ule mkutano. Huenda kwenye ule mkutano pia kulikuwa na hivi vitu ambavyo sitafahamu. Kwa nini hawa leo waje na kauli hizi? Na tusipeleke mawazo haraka haraka kwamba wanatumika. Mimi sitaki kuiamini hii. Tusipeleke mawazo haraka haraka kwamba inawezekana wanatumika. Labda tufanye hivi, wanatumika na walio ndani ya chama. Hiyo naweza kukubali.
Hayo mawazo ya kwamba wanatumika hatuwezi kuacha kuyawaza.
Sahihi.
Kwa sababu Kwa mazingira yaliyopo kwenye uchaguzi na watu wanalilia mabadiliko ili nyinyi mkashinde.
ndio maana nimesemaje? inawezekana
Yaani wapiga kura zenu zihesabiwe vizuri.
Okay.
Alafu mnang'ang'ania tena kwenda kule kule.
Kwa nini tuseme hivi na kamera? Kwa nini tuseme hivi kwamba kama tunasema kwamba kuna watu au watu wanatumika ili uchaguzi uende vile vile CCM ishinde. Kwa nini tusiseme hawa wanaosema no reform no election wanatumika ili wamwachie CCM wapite bila kupingwa?
Of course inawezekana yote ni majibu, kote ni kutumika. Kote ni kutumika huko. Kote ni kutumika.
Kwa inawezekana wakina Lissu wanatumika, wakina G55 wanatumika.
Yaani akina Lissu wanatumikaje?
Yaani wote wanatumika.
Hapana. Hiyo ni hoja ambayo Mimi hoja ya Lissu kutumika ni hoja dhaifu sana kwa tabia za Lissu.
wakina Lissu wanatumika.
Of course haiwezekani. Yaani ni hoja ambayo haiko realistic. Iko hivi. Kwa hawa G55 kwa nini ni rahisi kusema wanatumika? Simple tu, sababu ni moja. Wanachokipigania wakina Lissu ni mabadiliko yafanyike ili wapinzani wapate mazingira mazuri ya kushinda pale ambapo wanashinda, watangazwe kama ambavyo wanatangazwa wagombea wa CCM. Leo nyie wapinzani ambao mnapambaniwa mabadiliko yafanyike ili mtangazwe mshinde, mnang'ang'ania kwenda kushiriki katika huo huo uchaguzi ambao hamna uhakika hata kama mkishinda mtatangazwa. Hamtaki tena mabadiliko, mnasema sisi twende, ndoto yetu ilikuwa mgombea 2025 hivi na hivi. Hamtaki tena.
Kwa hiyo Zungu, tuitamani kusikia kwa mujibu wa hoja iliyopita hapo kwamba kwa mujibu wa makubaliano ya chama kwamba mwaka 2024 ule uchaguzi wa serikali za mitaa haukuwa vile ambavyo wao walitaka. Wao walitakiwa kusema kwamba sisi tutaendelea na ajenda yetu ya no reform no election, sisi hatutofanya uchaguzi. Tutegemea tusikie hivyo.
Ndio hicho ambacho tunasema, hoja ambayo tunasema hatuwezi kuzuia kusema huenda wanatumika, huenda tutumie neno huenda, kwa sababu unauliza swali dogo. Lissu wanapambana kupata mabadiliko ili kurahisisha utangazwaji wa wagombea mbalimbali ambao wanashinda. Hawa hawataki tena mabadiliko, wakati ni sehemu ya wapinzani ambao mara nyingi huwa wanateseka kutokana na mifumo ambayo ipo. Leo wanataka tena kwenda kule kule kwenye uchaguzi. Na ndio maana mwanzo mimi nikasema hapa ni mbinu moja tu ambayo inatumika, divided and rule. Wagawanye watawale, mbinu ya kizamani kweli ya kikoloni, kwamba kinachoendelea Chadema kwa wapinzani wa kisiasa ni faida, kwa maana ya kwamba mgawanyo huu ambao unaendelea ni faida kwa wapinzani, kwa maana watautumia jinsi wanavyotaka, na tumeona imeibuka G55. Kwa hiyo wataenda jinsi wanavyo.
Twendeni basi kwa Steven Wasira.
Twende
Nataka hadi mpigane na maboksi.
Kwa Wasira. Oh, kuna maboksi mwe.
Au tukapate burudani.
Tukapate burudani kwa kweli.
Kwa mmechoka.
Alafu tutarudi kwa mzee Wasira. Nasikia hapo nani hapo? Sijui ni Ilala. Ilala.
Watu wameshaanza kutoa.
Jimbo la Ilala.
Jimbo la Ilala, sio?
Mtu analipa.
Nikwambia kitu kimoja.
Jimbo
la Ilala.
Ana hela huyo.
Niwaambie huyo mtu sasa niongea.
Subiri, tulia.
Bwana, mtu anapita huko.
Anatoa
Nasikia anatoa 100,000 kila mwezi kwa wajumbe.
Lakini Changamoto iliyopo, watu wanashindwa kucheza na nyakati.
wajumbe walivyo hivi.
Unajua?
Sasa Zungu.
Zungu ni naibu spika. Sio, umenielewa? Ni naibu spika. Ni ngumu sana. Brother, ni ngumu yaani kwenye mfumo wa Chama cha Mapinduzi ulivyo. Kwa mfano niliwaambia juzi kwamba kuna mtu anapita pita Mbeya pia. Sio, umenielewa?
Mbeya mjini kwa Tulia.
Yule mtu pia ni ngumu kwa sababu Tulia ni image kubwa ya chama.
Yaani ni mkuu muhimili.
Sio, umenielewa? Mkuu muhimili. Ukiachana hivyo ni rais wa shirikisho la mabunge duniani. Sasa ukimuondoa yule, maana ile nafasi inakufa.
Umeondoa brand ya nchi.
Sio, umeelewa Sio, umeelewa vizuri?
brand ya nchi.
Automatically ile nafasi inafanya nini?
Mabunge.
Inapotea. Ile nafasi ikipotea, Tanzania inabakije? Sio, unanielewa? Ndio maana nimewaambia kwamba kuna watu yaani
wewe unasema huyo Ilala atoboi.
Mabunge.
Morning Bantu.